Unaibuka sasa kuwa mchezo wa kulaumiana kati ya vitengo vitatu vya serikali. Spika wa Bunge Kenneth Marende akiliepushia bunge lawama kuhusu uzembe uliopo katika kutekelezwa kwa matakwa ya katiba mpya.
Everybody has a role to play. We cannot be faulted.
Badala yake Marende akielekeza kidole cha lawama kwa serikali.
The larger blame lies with the government. Those bills which were brought to Parliament did not arrive until just last week, and there are only two for that matter.
Ni hofu ambayo vilevile imedhihirishwa na mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji wa katiba Abdul Kadir Mohamed. Hata hivyo, Marende anasisitiza kuwa licha ya hamu ya bunge kutekeleza jukumu lake, mambo hayasongi.
There are no other bills among the 20 or so that the president said this parliament will be expected to enact within the year.
Miswada iliyowasilishwa bungeni, moja ni ile ya kubuniwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka na ile ya tume ya mishahara na malipo, huku ikidaiwa kuwepo kwa mzozo kati ya wanachama wa kamati ya bunge kuhusu haki na katiba, ikihofiwa kuwa mzozo huo huenda ukachangia katika mwendo wa kuwa polepole kupitia miswada na kuandika ripoti.
As far as the Committee on Justice and Legal Affairs is concerned, there is no golden rule that says that it is the only committee which can prepare a report.
Esther Kahumbi, KTN Leo.